Oh yeah, karibu katika chaneli yetu ya We Swahili TV ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kusubscribe, bonyeza button nyekundu ambayo iko hapo kwenye simu yako, alafu utakuwa umetisha, sio utakuwa umetisha tu, utakuwa umetisha kinoma noma. Of course tutakwenda kuipeperusha ile bendera ya music, na siku leo bwana, story kubwa ambayo imeweza kumake headlines kwenye mitandao ya kijamii ni vita kati yake Zari the Boss Lady pamoja na Wema Isaac Abraham Sepetu. Sasa tunajua hawa watu wawili hawa walikuwa na bifu tangia kipindi cha nyuma pale Diamond Platnumz alipo anza mahusiano na Zari the Boss Lady, lakini right now tunaona kuwa vita bado ni kali kweli kweli, vinu vimeumana kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Wema Isaac Abraham Sepetu. Sasa tunaona kuwa team Zari na team Wema wanatupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii na right now tunaona kuwa team Zari walienda kumshtakia Wema Sepetu, alienda kumshtakia Wema Sepetu, lakini sasa right now tunaona kuwa Zari the Boss Lady ameweza basi kumvaa Wema Isaac Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika, amesema kuwa Wema Abraham Isaac Abraham Sepetu amekonda, amekondeana, yani amekondeana, sijui hana hela. Tunajua kuwa Wema alibadilisha maumbile yake, maumbile yake ni makubwa, lakini right now mwili wake umekuwa ni mwembamba sana, mwili wake umekuwa kama modo fulani hivi, lakini sasa kupitia ukurasa wa Zari the Boss Lady ameweza basi kuandika maneno ambayo kweli ni ya kashfa, ambayo basi alikuwa anamwambia Wema. Sasa Wema tunajua kuwa alipotezaga mbwa wake ambaye anaitwa Vanilla au Manunu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya mbwa huyo kuweza basi kupotea, mara baada ya mbwa huyo kuweza kupotea aliweza basi kutoa dau kubwa kabisa kwa yeyote ambaye basi ataweza kumpata mbwa huyo, lakini dau ambalo liliweka ni milioni 1, lakini alikuja kuongeza ikawa ni milioni 2 kwa yeyote ambaye atakayempata mbwa wake ambaye anaitwa Manunu. Sasa Zari the Boss Lady aliweza basi kumjibu na kumwambia mbwa wako tumemficha na tunamtafutia kiki ya noma sana. Sasa Wema Sepetu akamjibu na yeye akamwambia ukiwa unatafuta kiki, unahisi kila mtu anatafuta kiki. Ukiwa mwizi unahisi kuwa kila mtu ni mwizi yeah. Sasa hayo ndo maneno ambayo basi Wema Sepetu aliweza basi kumwandikia mara baada ya Zari the Boss Lady kumwambia mbwa wako tumemficha na tunamtafutia kiki. No, sasa bwana, hii ndio story ambayo imeweza kumake headlines sana na vita ni vikali, vimeumana, vinu vimeumana kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Wema Isaac Abraham Sepetu. Yeah, sasa unajua Wema Sepetu maumbile yake yamebadilika kweli kweli, amekondeana. Sasa hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady, amekondeana na hali chakula, of course hali chakula itakuwa labda hana pesa, lakini sasa we never know, hatujui ni nini ambacho kimefanya Wema Sepetu aweze kufanya kitu cha namna hiyo, kwa sababu tumemzoea Wema ni msichana mrembo ambaye ana shape of course, Watu wengi wanajigonga kwake. Diamond Platnumz alikuwaga mpenzi wake kipindi cha nyuma, lakini baada ya kuanza mahusiano na Zari the Boss Lady, hapo ndipo mtataruko ukaanza baina ya Zari the Boss Lady pamoja na Wema Isaac Abraham Sepetu. Yeah, of course hii ni vita kali kabisa, vita mpya ambayo inasumbua sana na imekiki kinoma noma. Yeah, of course hii ni bifu kubwa kabisa ambalo linaendelea bado halijaisha. Vita vya kwanza viliisha, vita vya pili viliisha, lakini sijui ni kwa nini hii vita ya hawa watu wawili bado haijaisha, bado inaendelea, na tulikuwa tunategemea labda bifu lao litakuwa limeisha, lakini right now timu Zari waliweza kumshtakia Wema Sepetu kwenye moja kati ya majibizano au I mean vijembe, maneno maneno ya mitandaoni. Sasa right now sasa Zari the Boss Lady naye akaamua sasa kushambulia, kujibu mashambulizi na kiukweli ni maneno ambayo sio mazuri of course kwake Wema Sepetu na still na we never know nini ambacho kitakami. Tusubirie tuone nini ambacho kitakuja na nini ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili ambao wamemake sana headlines kwa hizi siku mbili ya I mean jana pamoja na leo ya Wema Sepetu wamekondeana kinoma noma noma sana ya, na utaona kabisa picha ambazo basi Wema Sepetu alivyo sasa hivi. Unajua labda kuna mtu ambaye hajamuona Wema Sepetu kwa maumbile yake ya sasa hivi. Kiukweli maumbile yake yamepungua, sio yule Wema ambaye tulikuwa tunamzoea na shape lakini noma sana. Sasa mimi naitwa Lily Brown Official. Ukitaka kunijua vyema na kupata details zangu ambazo ninakuwaga nazo, usisahau kusubscribe na kwa mtazamo wako kuhusiana na history ambayo imeweza ku make headlines sana na kuwa kiki kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, I mean Instagram, kupitia kurasa yake Zari the Boss Lady. Hii ndio story ya kwanza kabisa ambayo imeweza kuchukua na kuwa gumzo sana. Yeah, of course toa comment yako hapo chini na uniambie basi kwa mtazamo wako zaidi, na pia usisahau basi kunisubscribe my YouTube account We Swahili TV. Tukutane tena next time ili kupeana na kufikishana pale ambapo wewe ambaye unataka kusikiliza na kujua mengi zaidi, na ukitaka kuwa mmoja kati ya marafiki zangu, fanya hivyo ambavyo nimekuambia. See you next time, bye bye for now.